Mungu anipe lugha ambayo haitakukasirisha. Okay? Mpende mkeo, una mke. Mpende, mwamini. Mpende, mwamini. Mpende, mwamini. Kwa sababu mlango wa ibilisi unaingilia kwenye mlango wa wivu. Na kuna watu au familia yako, watu wa nje wanaamini wewe ni mtu mzuri sana, taratibu sana, lakini mke wako anakuchukulia tofauti. Sasa penda, amini, hiyo ndio dawa ya utajiri wako. Haitapita miezi 7 utakuwa mkubwa mwingine Dodoma. Penda, amini. Haleluya.
Amen.
Jina lako nani?
Naitwa Marieta.
Weka mkono tumboni. Roho Mtakatifu wa Mungu ananionyesha kwamba una kilio cha muda mrefu sana kuhusu familia. Na imefika mahali unakata tamaa, lakini Mungu anaenda kufanya muujiza leo. Utaitwa mama aliyebarikiwa na watoto wako watabarikiwa, kwa sababu adui alisimama kuvuruga mambo yako sana ya kifamilia. Umehangaika sana.
Ndiyo, nimehangaika sana.
Unaamini Yesu anaweza kukusaidia leo?
Naamini Yesu anaweza kunisaidia leo.
Shikilia zaidi tumbo lako.
You are here.
Unajua, ninaona maandishi yameandikwa achika. Shetani anataka, ameweka agano kwamba uwe ni mtu wa kupata na kupoteza, na ameliharibu tumbo lako.
Sawa sawa, ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Shikilia hivyo hivyo tumbo lako. Huyu mama ametupiwa roho, kuna neno limeandikwa achika, kwamba ni mtu anaolewa na achika, tumbo limefungwa na adui, ana mikosi isiyo ya kawaida, yani na majukumu yako juu yake yote ya kifamilia. Okay? Unaitwa nani?
Josia.
Unatokea wapi?
Mtungulu.
Okay, una mke?
Ndio.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Una watoto wangapi?
Wanne.
Nikuonyeshe kitu fulani ambacho Mungu ananiambia. Katikati yenu kuna nguvu, nguvu ambayo imekaa kwa ajili ya kuzuia mafanikio. Umepambana muda mrefu kutafuta maisha, umekwama, lakini tatizo ni nguvu za giza ambazo zilishika maisha yako, na ndio maana ukilala huwa unaamka kiuno na mgongo vinakaza, unasikia mwili unachoka kama mtu unayeumwa, na hii imepelekea kadri siku zinavyokwenda hata unapata tatizo la kupungukiwa uwezo katika ndoa yako. Mungu ananiambia kuna timing ambayo shetani alifanya kushika kama mapepo ya uchumi ta matatizo ya aina hiyo. Na Mungu ameniambia ataleta amani na mkeo atapokea muujiza siku ya leo, kwa sababu ninaona katika ulimwengu wa roho. Inua kidogo nguo yako, weka mkono.
Kwenye tumbo lake hapa. Ninaona katika ulimwengu wa roho shetani amewasumbua sana. Lakini tuzungumze haya niliyotabiri juu yako kabla sijarudi kwa mke wako. Ni ya kweli?
Ni kweli.
Usikate tamaa. Mungu amekusikia. Anaenda kuponya mwili wako na maisha ya uzao wa tumbo lako. Hati ya mauti imefutwa. Sasa umeamka na kufanikiwa. Mguse mkeo tumbo, mpige hivi, mwambie uwe mzima. Uwe mzima. Amen. Kuna shida ilikuwepo kwako, huwa unasikia kitu kwenye tumbo, chini ya tumbo kinatokea kinakaza. Karibu naona ni miaka kadhaa sasa. Tatizo la maumivu ya tumbo linatokana na ile ile nguvu ambayo unajua mapepo yanaweza kuleta madhara yoyote kwenye familia. Lakini leo usiondoe mkono wako tumboni nikiwa natembea, kwa sababu nitaagiza nguvu kutoka kwa Mungu itashuka juu yako. Pokea! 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 Upako juu yako. Receive now. Receive now. Mama inuka tayari, uponyaji umeingia. Kagua tumbo lako. Tayari uponyaji umeingia. Wapi bado? Wapi bado? Pokea. Tone moja linatosha. Upako umeingia juu yako. Receive now. Naamini tayari kila mtu amepata tone la maji. Sikiliza. Sikiliza baba. Hata ukae mwezi kama hunielewi hautapona. Matone haya yanatosha mgonjwa wako kupona. Ana shida gani? Amepoteza fahamu kwa miaka 9. Sasa haya matone yanarudi. Anza kuongea naye. Anza kuongea naye. Anarudisha fahamu. Wapi